Mimi ninawaambia kwamba sio mapepo, mama ananiinsist kwamba ni mapepo. Mimi nasema mbona nilikuwa naona kabisa halisi, nyie mnasema ni mapepo, yani sielewi. Mwisho wa siku unakuwa kwenye jaribu, ni kweli shetani ameisababisha, lakini mlango aliyefungua mlango ni wewe mwenyewe. Ni kama waliacha kabisa wokovu kwa wakati ule, na ni kwa sababu shetani alikuwa amewatarget, amekusudia kuwatoa. Haujafungua mlango wowote, haujafanya uzembe wowote, lakini Mungu ameruhusu. Rehema za Mungu ni nyingi, na turudi tu madhabahuni, turudi kwa Baba. Habari mpenzi mfuatiliaji wetu wa YouTube channel, karibu tena, na ninashukuru kwa kuendelea kufuatilia na kuendelea kusubscribe. Ninaamini ushuhuda huu unakuhudumia kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia ukuhudumie. Basi kama una maoni, una comment ama unahitaji kitabu, kwa sababu ushuhuda wote uko ndani ya hiki kitabu. Kama unakihitaji pia unaweza ukawasiliana nasi kwenye comment box ama kwa namba hiyo inayokuwa hapo chini. Pia ninakuomba ufuatilie mitandao yetu mingine ya kijamii, Grace Godfrey Rweyemam Facebook, Instagram ni Grace G Rweyemam. Sehemu iliyopita nilisema nitaelezea, kuna kitu ninataka nielezee hasa kinachohusiana na hiyo ataki niliyoipata ya nguvu za giza. Kuna hilo somo mtumishi wa Mungu alifundisha Pastor Francis, njia ambazo roho chafu zinamwingia Mkristo, na katika hizo njia mojawapo ni ambayo ni mlango anaotumia adui ni hali ya udhaifu wa mwili. Unaweza ukawa msafi, I don't brag, sijisifu kwenye hilo, but kiukweli nilikuwa tu msafi, sina shida na uhusiano wangu na Mungu ulikuwa vizuri, na ndio maana sikutegemea kabisa nitapata hiyo attack. Ila unaweza ukawa msafi na nini, lakini wakati mwili unakuwa weak sana, unakuwa dhaifu sana, ni unaweza ukatumika kama mlango ukapata attack, na ndio hicho kitu kilitokea. Sasa sikujua wakati huo, na mpaka ninarudi Tanzania nilikuwa so distracted kwamba inakuwaje mimi ninawaambia kwamba sio mapepo, mama ananiinsist kwamba ni mapepo. Na kuna wakati tumerudi Tanzania, mama alikuwa akisimulia vile vituko nilivyokuwa naviona na jinsi nilivyokuwa najaribu kujustify, akawa anacheka. Of course vinachekesha kwa sababu sometimes hata nilikuwa naandika na natumia mikono na type, lakini ninawaambia nimewatumia message kwenye simu na sina simu, na naamini kabisa kwamba natuma message zinaenda. Wakati mwingine natumia na type na naamini kwamba ninaandika. Kuna wakati nilikuwa naamini nimeandika ukutani. Nimeandika ukutani. Kuna daktari mmoja mwanasaikolojia nilimpenda sana, alikuwa akija yeye anaonyesha kunielewa, kama anakubaliana na mimi ni kile ninachokiona, is like yes, nimekuelewa hivyo. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa namwandikia ukutani, of course nothing is written, hamna kinachoandikwa, ila naamini namwandikia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani maguegue ni mengi, so mengine yalikuwa yanachekesha of course. Kwa hiyo tumerudi da, mama anasimulia anacheka, nafsi yangu ilikuwa inauma sana. Mimi nasema mbona nilikuwa naona kabisa halisi, nyie mnasema ni mapepo, yani sielewi. Ila hapo ndio Roho Mtakatifu akanikumbusha kuhusiana na hilo somo ambayo nilisikiza just wiki kadhaa kabla, kwa sababu mimi wanamfuatia Pastor Francis. Anasema kwa kuwa mwili ulikuwa kwenye hali ya udhaifu sana, so bila kujua, bila wewe mwenyewe kutaka, ulipata uvamizi wa nguvu za giza, ndio sababu ya vile vitu nilivyo. So Roho Mtakatifu alivyoniambia hivyo ndio ikanituliza, yani ikakubali, okay, kumbe ni mapepo na nini. Kwa hiyo huenda hii itamsaidia mtu fulani.
Anayepita kwenye vita sana kuwa na huu ufahamu kwamba katika hizo hali ngumu unaweza hata ukapata attack ya mapepo. Kwa hiyo ukiwa na ufahamu unajua namna ya ku counter attack. Mi kama hiyo kitu ningejua tukiwa bado India, obvious mimi mwenyewe ningetoa ushirikiano kwamba mama, hivi vitu mnaviona, kama hamvioni then ni nguvu za giza tuzikemee. Ila mimi mwenyewe nilikuwa najenga ukuta like no, mi siwezi kuvamiwa na mapepo and all. Yeah. Kitu kingine ambacho nilitaka nielezea ni aina ya majaribu ambayo yanampata Mkristo ama mtu yoyote possibly. Kuna majaribu ambayo yanasababishwa na uzembe wa mtu mwenyewe. Biblia inasema mnajaribiwa, Mungu hamjaribu mtu bali mnajaribiwa kwa tamaa zenu wenyewe. Kuna majaribu yanayosababishwa na tamaa na uzembe na yani wewe mwenyewe, hata shetani hayupo. Kwa mfano, wewe unajua mshahara wako ni 50,000 kwa mwezi na unataka kununua nguo ya 40,000, yani alafu unaingia kwenye mkopo na madeni. Hapo huwezi ukamsingizia shetani wala sio Mungu, ni tamaa yako mwenyewe. Lakini kuna majaribu yanayosababishwa na shetani na mara nyingi huwa yanakuwa yamefunguliwa mlango. Yaani ni shetani tu ameamua kumjaribu mtu na lengo ni kwa ajili ya kumtendesha dhambi, kumtoa kwenye wokovu hivyo, na anakuwa amepata mlango. Sasa mara nyingi huwa tunajikuta tumeifungua milango wenyewe kwa sababu kwa mfano umefungua mlango wa mazoea na jinsia tofauti na wewe na ukatengeneza ukaribu sana na ukavuka mipaka mpaka hivyo, alafu ukaingia kwenye say labda uko kwenye ndoa, ukaingia kwenye uzinzi na huyo mtu, alafu ikasababisha ndoa yako kuvunjika ama ikasababisha hivyo madhara ya namna hiyo, ama ikasababisha upate magonjwa ya maambukizi, sijui ukimwi. Mwisho wa siku unakuwa kwenye jaribu, ni kweli shetani ameisababisha, lakini mlango aliyefungua mlango ni wewe mwenyewe. Na ama ukaingiza roho ya mauti ndani ya familia na vitu kama hivyo. So majaribu ambayo yanasababishwa na shetani ndio sawa na kile kitu ambacho Mungu alimwambia Kain kwamba dhambi iko inakugongea mlangoni, ya kupasa uishinde. Mara nyingi ama wakati Yesu anaenda anakaribia kusulubishwa, alienda mlimani na Petro na Yohana na Yakobo, akawaambia ombeni msiingie majaribuni. Akawasisitiza kuomba, hawakuomba. So end of the day Petro alikuja kumkana Yesu, yani ni kama waliacha kabisa wokovu kwa wakati ule, na ni kwa sababu shetani alikuwa amewatarget, amekusudia kuwatoa. Majaribu haya ya pili, ya kwanza tunayashinda kwa kushinda tamaa na kuimarisha maisha yetu ya kiroho, lakini pia ya pili, mara nyingi huwa Roho Mtakatifu anakuwa amekualert ama anakualert na inakupasa ushinde, hasa kwa kuongeza maombi tunayashinda na vitu kama hivyo. Lakini kuna jaribu la tatu ambayo imesema kwenye Biblia kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo, na kwenye hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea. Sasa hii ninaamini, nashawishika kuamini kwamba pale nilipokuwa napita ndio aina hii ya jaribu, kwamba haujafungua mlango wowote, haujafanya uzembe wowote, lakini Mungu ameruhusu ili kukupatia utukufu. Anasema furahini mnapoingia kwenye majaribu, kwa sababu yanaleta saburi, na saburi kazi yake nini? Huo mstari siukumbuki vizuri, lakini ninachotaka kuelezea ni kuwa kwenye hicho kipindi cha kuwa kujaribiwa ama kuruhusu kupita kwenye hilo jaribu.
Hasa kwa ajili ya kunivukisha hatua fulani ya kiroho, ila pia kwa ajili ya watu wengine wengi ambao Mungu aliona watahudumiwa kupitia hiyo season inayopita, na pia kunipandisha utukufu of course. So kwa Mkristo kuna hizo season tunapitia, na nimtie moyo tu mtu ambaye anapita kwenye jaribu, kwenye hali ngumu. Sasa sijajua unaweza ukawa unapita kweli ni kwa uzembe wako, ama ni ulifungua mlango shetani anakupitisha kwenye moto, ama ni Mungu ameruhusu upite kwenye hiyo season. Kwa vyovyote vile, bado rehema za Mungu ni nyingi, na turudi tu madhabahuni, turudi kwa Baba. Let's get back to our Father. Uzuri ni kwamba Mungu ni Baba na ana uwezo wa kukupatia msaada. Siwezi kuelezea vitu vingi hapa. Clip hii imekuwa zaidi ya mafundisho kuliko ushuhuda, lakini kama ungehitaji msaada wa kiroho, ninaomba utawasiliana na sisi ni kupitia namba inayopop hapo chini ama kwenye comment box. Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia, na ushuhuda huu unaendelea, tunaendelea na episodes nyingine zijazo. Usisahau kusubscribe kama bado na kulike na kushare. Asante.